Sasa nisikilizepo. Nikitokepo hapa sitaki kusikiepo kelele. Yaani nikisikia tu fyenye fyenye na kujapo na boksi la sindano nitawaweka. Nitawaweka sindano mpaka mtakuja kueleweko. Yaani itachoma kuanzia vipara makomwe kila sehemu. Mmeniolepo? Sasa tu natokepo hapa makelele mafujo afu mnabishana kitu cha kijinga. Eti sabuni ya 500 inauzwa shilingi ngapi? Fyenye kememo. Tumeshasema kwa sabuni ya 500. Unauliza inauzwa shilingi ngapi unaji Arobo, sitakepo kelele.
Sema unavyoongea kwa msisitizo na sura unaikunja. Na kaluga kako sasako. Nikitokepo sitaki nisikiepo kelele. Yaani nikija tu nikisikiepo kelele takuja na boksi la sindano nitawawekemo. Yaani wekemo. Yaani una tatizo la kuweka oo kila sehemu, mara tu nikijapo sitakepo. Halo, we kabila gani dokta? Napenda unavyoongea. Ah, kumbe familia na wewe umemsoma eh. Nilitaka nilopoke lakini nikaona ye mikwala na sura alivyoikunja anaweza kweli akaanza na mimi akaniweka sindano. Mara nikiondokepo sitakepo nisikiepo kelele. I say huyu atakuwa kama sio Mchina basi Mfilipino. Na kama sio Mfilipino basi Muhindi huyu, kwa sababu ndo anapendaga kuongea hivi yani. Na ulivyovimba sasa utakuja kupasuka bure. Haya, nendeko, tumekusikiepo, atufanyeko kelele. Dokta, tumekusikiepo, hatutafanyepo kelele. Wewe endepo tu, hautosikiepo kelele yoyote. Sawa dokta, liafu nini liakunyile endepo.
Hivi kumbe nyinyi hamnijueko eh? Mnanigeuza kama bibi yenu eh? Sasa babangu, mbona sikuelewi eti? Maana toka umenisimamisha hapa, sijaona cha msingi. Mara uniambie eti sijui ni unamiliki mang'ombe, sijui tajiri, sijui maarufu, sijui nimekuona wapi. Yaani mimi cha msingi hapa tu ni mara mia tu, kama una cha kuongea basi mimi nichape raba. Maana tu niko hapa tu na sikuelewi, unaniambia ambia vitu ambavyo havieleweki. Ni mara mia tu kaniacha nichape raba.
Nini? Sijakuelewa hapo. Ulikuwa unasema uchape laba? Kuchapa laba ndo nini sasa? Au labda sijui, au unazungumzia nini? Kwa sababu nikikuangalia hapo kuanzia kwenye utosi, nikishuka hapo kwenye nanili hapo kifuani hapo mtoto ulipofinyika mpaka chini, nikiangalia miguu hiyo yani kama chupa ya bia basi ni chupa mbili kabisa zimeunganishwa. Chini hapo sijaona kama umevaa laba. Una maana gani unaposema kuchapa laba?
Yesu na Maria. Hivi kuna wazee wengine waovyo eti? Sasa kuchapa raba si kuondoka. Kwani sasa na unajiita mjanja, sijui una mang'ombe, sijui una nini. Hujui maana kuchapa raba? Ndio ujueko babangu umezeeka. Yaani umri ushakukata mbali. Yaani hapo ulipo kabisa kilomita zishasoma babangu. Kuchapa raba ni kuondoka. Ndio maana nimesema nichape raba niondoke kama una cha msingi babangu. Kiru.
Hii bagosha, sijawahi kuona. Yaani unasimamishwa na bilionea, mtu maarufu mwenye ng'ombe zake, alafu unataka uondoke. Yaani ungejua, yaani utakuwa umepoteza bahati kubwa sana. Na ukinikosa leo hapa, yaani hutokuja kunipata kamwe, kwa sababu kitakachofuata utaniona tu kwenye ma TV. Kwa hiyo labda kama cha msingi na cha ushauri na cha maana kabisa, uingie kwenye gari hapo, kuna sehemu nakupeleka sehemu nzuri tu, tunaenda kuongea huko, na usijali nitakulipa muda wako wote ambao utakuwa umepoteza. Yaani hapo ndo kwenye kisima cha pesa. Lakini ukisema uondoke, hii si ndo kuchapa labda, si kuchapa sikonko, si ndo nini? Hii utakuta kujuta na tafutwa.
Kiru. Yaani ukishaongelea kulipwa mimi ananichanganya. Yaani hapo mimi akisema kulipwa naanza kumuona kijana. Yaani kazungumzia kulipwa, yaani naanza kumuona kama kijana. Lakini mbona kama ni ensa mtu. Uzee wake upo lakini kwa mbali. Ngoja niende naye, tajulikana huko kwa huko. Yaani panapo hela siwezi kuacha hela. Kwa hiyo babu, unamaanisha kwamba kweli kwamba unakonipeleka kule utanilipa? Sio tufike kule alafu anze tena kuniambia mara oh sijui nini na nini utumbulie mimacho. Aro babangu mimi nione hivi na wazimu. Yaani natoka Sanya kule Arusha. Nadhani unatujua watu wa Arusha. Yaani ile ni Marekani ndogo, yaani si wenyewe tushavurugwa. Kwa kama ni kweli tuelewane kabisa kwamba kufika kule utanilipa.
Hii yani kama sijui na wazimu, basi hapa ndo umefika kwa mganga mwenyewe, mganga mwenye hela. Yaani ndo mganga mwenye hiyo mizimu yako nitaituliza vizuri tu. Kwa cha msingi, yani cha kwa haraka haraka tu nitaka kwanza nikuchape na milioni 10 tu ya kufutia jasho hapa. Lakini nikaona ngoja kwanza, unaweza tu ukachukua, alafu cha msingi ingia tu kwenye gari hapo, fungua mlango ingia. Twende, mimi nakupeleka sehemu nzuri tu.
Yaani mwenyewe utaamini kabisa. Tufike kule tuongee. Yaani mtoto mzuri hutaki kutembea tembea hivi, utaka ubanikwe na jua wewe umekuwa mshikaki. Mtoto mzuri ingia kwenye gari humu halafu mbele kwa mbele wewe mwenyewe utakubali yani pesa zipo, hiki ni kisima. Si unanielewa?
Kama ni hivyo basi sawa, ngoja nizame ndani.
Hivi wewe Chiku, hivi toka uendeko huko uliko kuwepo, umeenda kule umenenepesha komwe, umeanzeko kuwa na maneno ya kashfa na maneno mabovu ya kuniambia mimi. Kwa unataka kusemeko kwamba mimi masharubu yangu na roho mbaya inaonekana paka kwenye masharubu. Kwa unajisahau kabisa kwamba mimi ni nani. Unaropoka ropoka tu, ujui kama mimi hapa ni dokta mkuu na kuzidi kuanzia akili, digrii, kila kitu, muonekano. Hata masharubu unayoyaona hapa bei zake ya kuyanyoa na kuyatunza haya. Na kuambie kweni mshahara wako kabisa wa miaka 5. Suna nielewepo. Sasa nisikilizeko. Tegesha hilo komwe lako vizuri unisikilize. Kuanzia leo, mwanzo na mwisho. Maswala ya kuwa sijui mtu kimtu tu kinarewa umbea, kina kakaeko tuko kinarewa umbea, kinavyatuka, kinakuachia maagizo wewe utafikiri wewe ndo mkuu wa kituo. Mwanzo na mwisho. Mimi ndo na mamlaka kumruhusu mtu aondokepo au afanyeje, kwa sababu kitokea chochote mimi ndo nitako andika ripoti. Sina nieleweko. Ikitokea tu makomo yenu au yakapateko shida, mimi ndo nitatoa ripoti ya hayo makomo yenu. Sina nielewepo wewe Chiku kama Chiku, sijui ndo Chiku.
Sasa dokta, kwani huwezi ukatoa maelezo vizuri mpaka tu utaje komwe? Yaani komwe umelitaja kama mara 6 hivi dokta. Kwani komwe ni ugonjwa? Si umbile tu, yani kila saa komwe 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 komwe, sitagesha komwe, baadaye uniambie ni yani komwe komwe. Dokta, kwani shida ni nini jamani? Ni chuki binafsi au komwe langu mimi liwewe linakusumbua nini? Linakuwasha nini dokta?
Aha, muoneko inavyouma. Wewe ulivyokuwa unatajeko masharubu, mara sijui oh masharubu, sijui roho mbaya inaonekaneko kwenye masharubu, sijui mpaka mishipa na kutoka kwenye kipara. Ulifikiria mimi nachekeleko? Hivyo inavyokuumeko na mimi ndo inavyoniumeko hivyo hivyo. Kwa hiyo kae utulie. Mimi na masharubu, wewe na unakomwe. Tena mara mia mimi masharubu naweza tani kayanyweko. Wewe komwe hilo utaenda kulitoeko wapi? Na utulie hivyo hivyo umeyatakemo mwenyewe. Sasa nisikilizepo, maana sijakuitepo hapa kuja kupashana mipasho sijui minini mambo yenu mnaofanya koena na msukuma wako kule cha umbea. Nataka uendeko kuna hodi SR floor kama ya floor ya pili. Nendeko kule, nenda utakuta kuna mavichwa vibovu yapo ya chuga, room ya kushoto kule. Nenda kayachomeko sindano, maana dozi yao ni mara 3. Kuta yapeko asubuhi, utachomeko mchana, utachomeko na jioni. Alafu kingine, kesho nataka watoepo warete kule kwenye chumba cha utimamu wa akili. Kuna darasa huwa nafanyiko kule. Nataka huo unafanya hivyo. Sasa kama unataka kufanya kazi za wewe mwenzako mara moja, kazi ianzepo sasa hivi. Napoongea hapo nachomokepo. Umenieleweko?